Bora mkubwa
Kwenye hatua kama hii, penalti yake ya mwisho alikosa dhidi ya Mamelodi Sundowns, na yenyewe ilikuwa ni penalti ya kwanza pale Loftus dhidi ya Ronwen Williams. Leo ni dhidi ya Mustafa.
yuko Master Key Stephane Aziz Ki, mpira kwenye Master Key, oh! Amekosa tena Stephane Aziz Ki kwenye big moment, penalty ya kwanza ambayo ingetengeneza confidence anaipoteza. Alimuona kamibia pale Mustafa. Oh!
Line upande wa kushoto ule ule ameziba macho Nickson Kibabage, kama mtoto ataweza kuwalinda wazazi wake.
Yuko pale Adolf Mtasingwa, mpira kwenye kidoti, presha inashuka inapanda, tinti Adolf Mtasingwa, oh! Good penalty, kamba imekaa. Mzee wa basic football Adolf Mtasingwa amemchungulia golikipa Djigui Diarra, alikwenda right vizuri kabisa, upande sahihi, lakini power shooting fantastic.
Yasa amekandamiza chini kwenye eneo sahihi na likaenda kumshinda mlinda mlango. Anasali na kuomba tayari wakiwa Joseph Gadu Gede dhidi ya Mustafa nyota kabisa, ambaye ndio sababu ya Azam FC mpaka dakika hii hawajaruhusu nyavu zao kutikiswa. Ni yeye kwa dakika 90 performance, na unaangalia kwenye mikwaju ya penalty. Penalty ya kwanza dhidi ya nyota ameifuta ya Aziz Ki. Joseph Gede yuko hapa kujaribu kurekebisha makosa yale.
Sura ya kazi Joseph Gede, sura ya kazi, striker mwenye mwili wa kutosha, nguvu, maarifa, yuko na Mustafa Muhammad. Wacha tuone hii, presha ni kubwa, doze doze, mashabiki, macho yote kwa Joseph Gede. Wacha tuone Joseph Gede again anaokoa mkwaju wa penalty. Mustafa kidole juu, kidole juu, aambia kazi na dawa. Amekuwa bora sana katika mchezo Joseph Gede alipiga ile ya kudash, lakini wapi.
Alimuibia akachagua kupeleka kushoto, amemfanya Walter Harrison ya chuchumae. Ni penalty ya pili Yanga wana
Ofisa habari wa Azam yuko pale sasa hivi, ni kama mashabiki wapo katikati ya jangwa, maji hayapiti, pengine hayapo, lakini presha imepanda. Ni safari ngumu kwelikweli ya 120 sasa. Mikwaju wa penalty yuko pale Martha, mguu wa kushoto, left footer mzuri sana, mpigaji wa mikwaju wa penalty Sheki Sidibe, umbali ule bila shaka anataka kutandika mkwaju ama vipi wa moto katika nafasi ile. 1 2 3, Sidibe! Oh! Imekaa ndani ya kamba, bomba kali kwelikweli. Djigui Diarra, screen protector imepasuka baada ya shuti la Sheikh Sidibe, power shooting. Oh, amemhamisha mtaalamu Djigui Diarra.
alianza Pascal Msindo, yeye akaja akaingia akapiga pale pale alipoama Djigui Diarra. Yannick Bangala anashangilia kwa nguvu. Mohamed Ice Cream anaonesha tabasamu lile. Mohamed Mustafa amemfanya Jonas Mkude akune nywele zile, na sasa ni zamu ya mtaalamu Pacome Zouzoua. Aziz Ki alifurahi bara, tuone pwani itakuwaje.
Bleach Master Zizo Ivory Coast, fundi wa kandanda alizaliwa kufanya kazi, ataifanyaje? Pacome Zouzoua! Wow! Hivi ndivyo mafundi wanavyopiga penalty. Master Pacome Zouzoua, Zinedine Zidane wa Ivory Coast amemkandika kwelikweli, mkando mzito na amempoteza Mustafa Mohamed. Wow, just wow, good penalty.
Alimhamisha akamtupa kushoto, lakini akaipiga kulia, mguu wa kulia ule. Penalti nzuri kabisa ameano ya klabu bingwa Afrika msimu unaokuja.
Nyeupe kwenye kidoti cheupe. Jason Francis Mendoza amekula mtambao wa panya, imehit crossbar, amepoteza mkwaju wa penalty. Jason Fuentes Mendoza. Thabit Chumwi Zakaria, Zaka za kazi, mzee wa clips eh? Pale Instagram ametulia, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Azam imegonga.
Aliupiga kwa chini ukanyanyuka, licha ya kwamba ilikuwa inaonekana mbali kwenye eneo la Djigui Diarra. Aya, ndicho anachosema Zaka za kazi, ametupigia ngoma za bozi bozi.
Yuko kwenye line pale, goal line ile, amesave penalti mbili na moja ameruhusu itikise nyavu.
Yao Kouassi jeshi, mwanajeshi hakati tamaa mpaka tone la mwisho la damu. Ni Yao Kouassi, Yao Kouassi! Hii ni penalty, ukome kunizoea. The master Yao Kouassi amekohoa shuti kali kweli kweli. Oho, oho, Yao Kouassi Mustafa, where to go, no space for him. Angefikaje pale Jax?
Nafasi ya penalti za kupata wameshapata, lakini tayari wana penalti nne Yanga. Wamepata mbili, wamekosa mbili, lakini kwa upande wa Azam FC wamepata penalti mbili na wamekosa moja, na anayefuata ya Morocco dhidi ya kipa wa Stade Malien nyota wa zamani wa Stade Malien ya Mali, Jibril Sillah, nini anaweza kwenda kufanya?
Jibril Sillah, mashabiki wa Yanga wanamwomba malaika wa heri apite, labda Jibril akose au vipi? Jibril Sillah nje, wamelevu katika kukosa mikwaju ya penalty. Jibril Sillah, kiungo mshambuliaji wa Azam Football Club, anaunyanyua uwanja wa Amani, atmosphere inabadilika, wananchi wananyanyuka wakitengeneza matumaini. Zanzibar ni Dream Island, ni Dream Island. Hapa ni ardhi na hapa ni kisiwa cha ndoto, paradise ya soka, na Jibril Sillah is out of the game.